Mtazamaji wa Simamia TV, karibu sana na kwa siku ya leo kutoka Kasibanche FM Radio tumeshirikiana na ndugu zetu wenyeji wetu wa Wasimamia TV ambao officially wanapatikana hapa Ngara, lakini pia wametapakaa ulimwenguni kote, na hii ni kuhakikisha kwamba ile Miss Kagera 2021 inakuwa ya utofauti sana. Ndio maana hata ile launch ambayo itafanyika kwa ajili ya kulaunch ile gari ambayo inafika leo mkoani Kagera, especially manispaa ya Bukoba kule, ile gari mpya ambayo ataondoka nayo Miss Kagera 2021 itakutanisha vyombo vyote vya habari ambavyo vinapatikana ulimwenguni kote. Na kwa siku ya leo tuko na ndugu zetu Wasimamia TV na tunahakikisha kwamba tunakufikia popote pale ulipo, kuhakikisha kwamba unatambua kipi ambacho kinaendelea haswa kwenye Miss Kagera, na tukiwa tumeanza na zile Miss za ngazi ya wilaya na wa wilaya mbili ambazo zinafanyika ni Biharamulo tarehe 28 alafu Ngara ni tarehe 29. Hapa tuko Ngara, sisi tuko Ngara, tumeweka makambi huku kuhakikisha kwamba anapatikana Miss Ngara 2021 mwenye vigezo vinavyotakiwa, mshindi wa kwanza, wa pili mpaka watatu, hao ndio tukaondoka nao Ngara kuelekea manispaa ya Bukoba ambao wao watashiriki sasa ile Miss Kagera. Hapa tulipo panaitwa Bella Beauty Saloon, kama unavyoona kwa nyuma yangu kule, hapa ndipo walipo warembo siku ya leo, wamefika kwa ajili ya kupata mafunzo, semina ambayo itaendelea muda si mrefu, lakini kwa sasa wameletwa kwa ajili ya kufanyiwa ile makeup, kutengenezwa, waandaliwe ili tuwaone kwenye muonekano mingine. Mimi nilikuwa nimezoea kuona kwenye muonekano ile ya kiasili, of course ya kinyumbani nyumbani. La leo wameletwa hapa Bella Beauty Saloon ambayo inapatikana mkabala kabisa na kanisa la KKKT hapa Ngara mjini. Kwa utambulisho kidogo utakuwa umeshafahamu kama wewe ni mkazi wa Ngara. Kwa hiyo inapakana kabisa mkabala na kanisa la KKKT Ngara mjini. Na hapa tupo kwenye saluni ya Bella Beauty Saloon. Hem, tuingie ndani tupige pige story mbili tatu na warembo, lakini pia ndapiga story na msimamizi au mkurugenzi wa Simamia TV ambao wao pia ni washirika wenzetu wale ambao wanatudhamini au wanatuwezesha kumove kumalizia ile Miss Ngara pamoja na Miss Kagera 2021. Tuanze tu ndani. Yes, hapa tunaingia Bella Beauty Saloon kama nilivyokuambia, hao ni moja pia kati ya wale watu ambao wanatupa nguvu especially kwenye upande wa kuwa makeup, kuandaa warembo wetu ambao watashindania ile crown au taji ya Miss Ngara 2021 ambao itamfanya yule mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kufikia ile ngazi ya Miss Kagera 2021. Ni mpango wa kuandaa mafuta. Tuingie zetu ndani tuweze kupiga story, na hapa ndani wapo wengi warembo tokea sehemu tofauti tofauti, Lulenge, Kabanga, Ngara mjini, sijui Rusumo, Benako of course, na nimemkuta pia mkurugenzi wa Simamia TV yuko hapa, tutazungumza naye, lakini mdada ambaye anahusika pia kuandaa yule mkurugenzi wa Bella Beauty Saloon. Wako wakurugenzi wengi, mmoja hayupo, lakini leo nimemkuta mwingine tofauti kabisa, na tutazungumza naye atujuze ni changamoto gani au nini ameifanya mpaka ikafanyika sasa hivi. Naona warembo wamebadilika, yani kwa sisi wanaume, yani sisi mabachelor unaambiwa usije ukaoa mwanamke akiwa ameshapiga makeup, subiria kwanza akiwa mvua imemnyeshea, alafu unaweza ukaamua kwamba huyu ni kweli au ni makeup, kama hapa Bella Beauty Saloon. Na nimekutana na mkurugenzi wa Simamia TV. Bana, mambo vipi?
Safi amani, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Ase fresh kabisa.
Bana, nikukaribisha sana, asante kwanza, sema tu asante sana kwa kuwa na sisi pia kwenye Miss Kagera 2021.
Yeah, kama nilivyo promise kwamba tutaanza mwanzo na tumelipokea jambo hili kubwa zuri sana la umisi Kagera nzima kwa maana ya wilaya zote, na niliwa promise juzi kwamba Simamia tutakuwa na nyinyi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Unaona hii ndo kwanza hatua ya kwanza kabla mamisi hawajaenda camp, na sisi tumeweka kambi hapa kwa ajili ya interview na mambo mengine.
Bana, kwanza tujue Simamia TV mnahusika na nini? Of course najua ni television, watu wanataka kujua pia Simamia TV wanapatikana wapi, wana deals na nini haswaswa, au ni platform ipi ambazo mnazitumia watu ambazo wanaweza kuwafuata Simamia TV.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, naitwa Baraka Musa. Ni mkurugenzi mkazi wa Tanzania. Mimi naishi Afrika Kusini, Cape Town, na mwanzilishi mkuu ambaye ni kiongozi wetu mkubwa yuko Boston Marekani, anaitwa Baraka Biteheri. Yeye ni mkazi kabisa wa hapa Ngara. Sasa msingi wa Simamia Television kama inavyojiita yenyewe, Simamia maana yake ni kwamba tunakusanya nguvu ndogo ndogo, sio lazima iwe 100, hata mwenye 10, mwenye 20, mwenye ngapi hivyo. Huo ndio vision.
Yetu kwa maana ya taasisi, lakini tunajishughulisha na habari na mambo ya kiuchumi, na sisi tumejikita zaidi vijijini. Na tunaamini vijijini kuna vipaji vingi kama hivi unavyoona, watu wao wana uwezo mkubwa sana, lakini hawajapata nafasi. Televisheni nyingi zinaishia mjini. Kwa sisi Simamia tumeanza vijijini na tuko hapa amini kanda ya Ziwa, lakini makao makuu ya Simamia kwa kanda ya Ziwa yapo hapa Ngara. Kuna eneo moja linaitwa Kabanga, tumejenga ofisi pale kubwa iko pale, na lengo letu kuhakikisha kwamba tunafanya hapa Tanzania, lakini tunapata fursa kwenda Burundi, tunapata fursa kwenda Kigali kwa maana ya Rwanda na Uganda. Sasa ukiangalia hii zoni iko karibu kabisa na hiyo miji ambayo nimeitaja. Kwa hiyo sisi tunafanya habari na masuala ya uchumi. Yes.
Haya, huyu ni mkurugenzi wa Simamia TV na amezungumzia kwa walau kidogo nimeanza kuipata picha hata mimi. Of course mimi amekuwa mshikaji wangu hivi na vile, hatujapata nafasi ya kukaa vizuri tukazungumza, si ndio? Yes, nataka kujua pia kitu gani ambacho kimewavutia na nyinyi mkashawishika kuingia kuwa mmoja kati ya wale wadau ambao wanaisupport Miss Kagera 2021.
Kwanza Miss Tanzania kwa ujumla, tuanzie huko, ni kitu ambacho tumejifunza, ni fursa kubwa sana. Kama nilivyokuambia, mimi nafanya pia program na Watanzania ambao wanaishi nje. Unamfahamu Vivian? Kimsingi kwa mtu ambaye anajua historia ya Miss, ni mtu ambaye ametokea kanda ya Ziwa. Umenielewa? Na jamii pia katikati hapa ilipunguza spidi kidogo, lakini kimsingi mamisi wamekuwa na michango mikubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kama Simamia, kama television ya umma ya watu, tumeona jambo hili tulipokee kwa nguvu zote ili turudishe kile kidogo ambacho tunacho kwa jamii yetu. Kwa hiyo tumejiingiza huko, tunaamini kabisa kwamba sio tu umisi utaisha hivi hivi, bali utatengeneza ajira na hao warembo wengi watajifunza mambo kuliko kukaa majumbani. Ambao wamekuja hapa, nimekuwa nao tangia asubuhi, mpiga nao story, unaona kabisa kwamba kuna jambo jipya wanajifunza. Kwa hiyo sisi kama Simamia hatuwezi kukaa nyuma. Hili jambo la kijamii, na ndio maana tuko karibu. Na jambo lingine la mwisho ni kwamba tunafanyaje kazi na serikali? Serikali haiwezi kuajiri watu wote. Unaona hapa anaweza akapatikana binti akapenda masuala ya habari. Kwa mfano sisi Simamia tumetoa nafasi kwao. Mtu yeyote ambaye tunaamini anaweza kufanya mambo ya habari, basi sisi kama Simamia tufanye naye kazi. Kwa hiyo ni moja kati ya fursa, angekaa nyumbani asingeyaona haya. Lakini kwa kuwa amekuja amejitoa, na kama atakuwa na nidhamu, atatusikiliza, tutakuwa pamoja, basi mwishoni anaweza akajikuta kupitia platform hii ya Miss Kagera ikamtengenezea mazingira ya kuja kupata ajira ambayo kimsingi angekuwa nyumbani asingeipata. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunakaaje sisi nyumbani? Haiwezekani.
Bwana, tusimame tuendelee. Nimalizie kwa kusema swala la mwisho, si ndio? Urembo wengi wa Tanzania, wazazi special, wanaona kama uhuni, wadada zetu wanapotelea kwenye maybe sio tusemaje, misi tafsida umalaya, si ndio? Yani wewe unaitafasiri vipi hii tasnia ya urembo?
Kama nilivyokuambia, mimi naishi Afrika Kusini na madesigner wote, watu madesigner wapiga picha za kimataifa kina mama wametokea kwenye mambo ya umisi. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria hivi, jiulize mtangazaji Amani, yule ambaye alikuwa anawaza kwamba ipo siku nitapandisha watu kwenye ndege itakuwa hewani, kwa miaka hiyo walikuwa wanamchukuliaje? Au jiulize mtu ambaye alikuwa anasema kwamba nitapiga simu ya WhatsApp Tanzania nikiongea na mtu ambaye yuko Marekani, walikuwa wanamchukuliaje wenzake? Kwa mtu kama amechanganyikiwa hivi. Kwa hiyo hata hili jambo mtu mwingine ambaye hajui, nyie mnaweza mkafanya kitu kikubwa wao wakaona kama mnapoteza muda. Lakini msingi ni kwamba kama kutakuwa na commitment, hili jambo la umisi ni jambo zuri sana. Ni jambo kwa sababu kwanza linamtengenezea msichana kutengeneza network ya watu. Dunia sasa hivi ni network, ndugu yangu Amani. Mimi nakufahamu wewe kwa sababu ya network. Sasa ukimwacha nyumbani ukamficha, hiyo network ataipata vipi? Moja. Lakini tukubaliane, swala la tabia mbaya sio swala eti ukiwa Miss kwa tabia mbaya, hapana. Wana wengi tu ambao tunawafahamu, viongozi wengine na watu wengine tofauti tofauti wanatajwa kwenye matukio ya ajabu. Naamini kupitia Miss Tanzania kwa maana Kagera na hapa Ngara, hawa wataenda kukaa kambi, wataelekezwa namna ya kuishi, namna jinsi ya kukaa na jamii na kujifunza mambo mengine mengi ya kijamii. Kwa hiyo kupitia Simamia TV na wasii wazazi, natoa rai kwa serikali na wadau mbalimbali ili kurahisisha hiyo concept kwamba watoe watoto na hii nadhani tutaendelea. Nyinyi tuko pamoja na sisi, mwaka huu tutakwenda na mwakani pia tutakuja Mungu akipenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kupokelewa. La kupokelewa ni jambo la heshima. Tarehe 29 Amani tutakuwa hapa na tutakuwa na wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo nawasihi pia Watanzania ambao wanaishi Ngara na maeneo ya karibu wasikose, wajitokeze kwa wingi, tutafanya kitu kimoja kizuri sana. Yes, yeah. Ni hayo tu.
Asante sana ndugu yangu. Lolote ambalo unahitaji kumalizia wale watu ambao wanapendelea kuifuatilia Simamia TV, labda ni sehemu gani, platform zipi ambazo mnazitumia?
Yes, kwanza waende YouTube. Ukienda pale YouTube ni simple tu, unaandika tu Simamia TV. Utaona mambo yetu. Tumefanya mambo makubwa sana hapa Ngara. Mengi tu mambo ya kijamii. Tumeshatengeneza umeme mashuleni, tumeenda makanisani, tumeenda msikitini kule Ngara, naamini Kabanga na maeneo mengine. Kwa hiyo ukienda tu YouTube pale ukaandika tu Simamia, utaona mambo yetu makubwa. Na kama nilivyokuambia Amani, programu hii yote tunaenda kuirusha live. Kwa hiyo siku hiyo mamisi sio lazima uwepo Ngara, hata ukiwa Mwanza, ukiwa Kahama, ukiwa Dar es Salaam, utaona tukio live. Tuna mitambo mizuri, tutakuja kuiwekeza kwa shughuli hiyo. Kwa hiyo utatupata kwenye platform hiyo, lakini pia unaweza kwenda www.simamiatv.com, utatukuta pia kule, tuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Lakini kwa physical address kwa sasa tunapatikana Kabanga, mtaa mmoja kama unaelekea migration pale, kuna ofisi yetu pale na tupo katika hatua za mwisho za kuiweka vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote na waandishi wa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tunafanya kazi kama timu ili tuhakikishe kwamba tasnia ya habari, michezo na masuala ya utamaduni yanakwenda vizuri, ndugu yangu Amani.
Asante sana mkurugenzi wa Simamia TV. Niseme tu umesikia, sisi watu wa tasnia ya habari tunafanya kazi sana kwa ushirikiano. Haimaanishi wewe uko kwenye sanaa, wewe uko kwenye habari, kama sisi si ni watangazaji, haya masuala ya kuhoji si vitu gani. Of course kama umeniteka tu, afu mimi nafanyaga vipindi vya burudani mzee. Ila fresh kwa sababu hii pia ni kati ya vitu vya kiburudani. Unajua urembo kuna burudani mle. Ndio maana kuna Miss Talent, sijui watacheza, watafanyeje, watafanya vitu vingi vingi sana. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa na sisi pia, na niendelee tu kuahidi support kubwa kutoka Kasibante FM Radio, na niseme tu na sisi tunarejea mengi sana kutoka kwako.
Shukrani na niwaahidi mamisi. Kama nilivyosema, kwanza tumetoa opportunity ya kazi kama tutampata mmoja au wawili kwa ajili ya kazi, lakini kama watafanya vizuri kuna surprise ya zawadi kubwa ambayo tunaenda kuitoa. Unakumbuka juzi kitu ambacho Yes, kwa hiyo kama watafanya vizuri, nachowasii tu mamisi, nidhamu.
Yeah, ulichokifanya nilikiona kwenye dina.
Yaani unaweza kuwa mrembo kabisa, lakini hii ngoma ikakushinda.
Discipline.
Na watu wengi wanavyojaji umisi wanadhani usura yake. No, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo nawasii mamisi, nidhamu. Unapoelekezwa usikilize, usio na maamuzi yako mwenyewe. Lakini jana tulikaa kwenye kamati tumezungumza mambo mengi na waambie tu Watanzania wasitegemee kama kutakuwa na upendeleo. Mmefafanua vizuri sana majaji jinsi taratibu zinavyokuwa na zawadi pia zinavyokuwa. Kwa hiyo sisi tunawa promise sasa watu wa Ngara wakifanya vizuri kuna kitu ambacho tutakitoa kwa ajili yao. Asante sana.
Haya, tofauti na ndinga ile ambayo tunaondoka nao Miss Kagera, lakini pia unasikia mkurugenzi wa Simamia TV amewaahidi warembo, lakini cha msingi kweli chochote kile ni nidhamu, discipline inaitwa. Yaani hiyo ukikosa hata uwe mrembo vipi, umeelewa? Of course nipige story pia na mdada ambaye anahusika kwa remba. Huyu pia tulikuwa naye kwenye dina kama na kumbukumbu hivi au nimepotea. Mambo poa?
Poa. Yeah.
Ah, wewe ni mrembo, niona sauti ya kilembo sana. Sijui kama mpiga picha wangu anakupata vizuri. Hem, simama kuone basi, kwa sababu nimekuzidi urefu na mimi. Da. Ewa angalia futi ngapi hapa? Mambo. Hem, rudia kabisa, ndio nani?
Poa. Naitwa Nadia Bahati.
Nadia Bahati. Of course juzi kwa wote dina eh?
Ndiyo.
Ha, hem niambie inaitwa nini saluni yenu?
Bella Beauty.
Bella Beauty Saloon. Na nataka kujua nyie jukumu lenu ni lipi kwa warembo wetu wa Miss Ngara?
Jukumu letu ni kuhakikisha warembo wetu wamependeza. Ndio jukumu letu.
Okay, na siku ya leo ambao wanaenda kwenye semina naona mmekutana nao. Kitu gani ambacho mmewafanyia kikubwa ambacho nahisi mpaka nimepotea wengine si kama wageni hivi?
No, kitu tulichofanya leo ni kuwabadilishia muonekano. Watoke kwenye muonekano waliokuwa nao waingie kwenye muonekano mwingine.
Muonekano loko kwenda kwenye muonekano digital.
Ndio.
Okay, niambie unawajuza nini sasa wakazi wa Ngara?
Wakazi wa Ngara na ujuzi kwamba waweze kuchangamkia fursa kama sisi vijana, maana wengi tumekaa nyumbani tumebweteka tu hatutaki kufanya kazi. Lakini kufanya kazi ni vizuri. Kama sisi sio kwamba tulizaliwa tunajua vitu kama hivi, tulijifunza. Kama umekaa nyumbani unaweza kutoka nyumbani ukaenda ukatembea, ukatoka hapa ukaenda kona ya warembo. Lakini inakuwa ni vizuri kwa sababu ukiwa umekaa nyumbani unakaa huwezi kupata hata, unajua kama msichana unahitaji mafuta, unahitaji vipodozi, lakini ukiwa umekaa nyumbani sio
Asante sana. Labda chochote nataka kuambia warembo wako siku ya leo, chochote kile kuelekea Miss Ngara.
Warembo wangu nachotaka kuambia, yani wajiamini kwa kitu wanachoenda kukifanya, na wawe na nidhamu, wawasikilize wanaowaongoza, inakuwa ni vizuri sana. Na muda mwingine wasichana tunabadilika badilika, lakini nawaomba tu wasibadilike, wabadiliki kuwa wapole kama hivi sura zao zilivyo, ya inapendeza sana.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo kwa hawa warembo siku ya leo? Siku ya kwanza ndio umekutana nayo, changamoto ipi unasema da, hii ilikuwa changamoto kweli?
Kwa siku ya leo changamoto niliyokutana nayo leo, nilikuwa ninategemea kwamba warembo wangu watakuwemo weupe, kwa nimeandaa poda ya watu weupe. Sasa nikakutana wote ni chocolate color. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwangu, lakini nimejitahidi.
Chocolate color. Okay, chocolate color. Hii si nyimbo hii. Bana, poa fresh, ngoja nizungumze pia na warembo ambao wako hapa. Nianze na huyu amekufanya interview radio, si ndio? Huyu namkaushia. Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Shadia Musa.
Shadia Musa. Mshiriki kutoka wapi?
Mshiriki kutoka Ngara mjini.
Ngara mjini.
Yeah.
Haya, poa. Huyu nishaongea naye, kwa hiyo namwache hivyo hivyo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Janet Elias.
Janet Elias, unatokea wapi?
Elias. Ngara.
Mshiriki wa Miss Ngara.
Yes. Ndio.
Confidence kwamba hii wanangu crown unaichukua.
Ndio. Nachukua ndinga.
Chukua ndinga. Watu wana vibe na ndinga. Mna hela ya mafuta jamani. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Ninaeli.
Nani?
Ninaeli.
Lina Ele. Mshiriki kutoka wapi?
Ngara mjini.
Ngara mjini. Okay, umejipanga kabisa kutoka na ile crown, si ndio?
Ndio.
Na uhakika yani.
Na uhakika kabisa ndinga ni ya kwangu.
Haya, warembo wenzako nakusikia, mwambie chochote yani.
Nawaambia wajiamini, tunaweza, kwamba si wote ni warembo, kwa hiyo tujiamini.
Mbona kama wewe mwenyewe confidence sione kama hivi unataka kuyumba hivi, nikiongeza swali la tatu utajibu kweli?
Nitajibu.
Utajibu. Haya, poa. Mambo?
Poa.
Ndo nani?
Naitwa Leonia Wilson.
Unaitwa?
Leonia Wilson.
Leonea Wilson. Unatokea wapi?
Ngara mjini.
Ngara mjini. Okay, mshiriki wa Miss Ngara, si ndio?
Ndio.
Haya, niambie umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kuwa mshindi.
Umejiandaa kuwa mshindi. Hicho tu, si ndio? Yaani tunaamini kwamba umejiandaa kuwa mshindi.
Kwa sababu nina confidence kwamba huu ushindi ni wa kwangu kulingana na jinsi nilivyojiandaa.
Okay. Haya, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shebina Elias, natokea Ngara mjini, mkoa wa Kagera.
Unatokea wapi? Okay, umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana katika shindano hili la Miss Kagera kwa sababu yani maandalizi nimeyafanya tangu mapema kabisa, kwa hiyo na nimejiandaa vizuri sana.
Unawaambia nini sasa wale washindani wenzako?
Washindani wenzangu ninachowaambia ni kwamba popote walipo yani wasikie kushinda sana, yani wajiandae, wajue kwamba shindano hili sio kwamba ni kuumana, ila wajue tu kwamba tulicho nacho ni kwa ajili ya kufanyeje, ya kupanua mawazo, kujiandaa katika shindano letu, na pia kuwa makini na kufanyeje, kufungua pia katika opportunity mbalimbali, fursa mbalimbali, yani unaona mwanga. Kwa tofauti na hilo hakuna zaidi ya hilo, maanake kujiamini, chochote utakachokipata hutojua kitatokea wapi, ushindi utakaopata hutojua umetokea wapi. Kwa hiyo ni kujiamini tu na kuwa tayari katika chochote ambacho unatakiwa ukifanya, kwa sababu unaposhindana lazima kwanza moja kwa moja aise, yani kujiamini, alafu ujue kwamba kuna vyovyote, labda nitashinda au nitafanyeje
Au utashindwa?
au nitashindwa. Yeye. Kwa hiyo tujiandae na majibu yote mawili, maana na mwingine unakuta kuja moja kwa moja direct kwamba nitashinda aise, alafu akichengwa kidogo tu tayari mawazo haya.
Kwa tubeti kati ya mimi na wewe, wewe utashinda utashindwa?
Mimi nitashinda kweli kwa sababu ndo malengo yangu.
Haya, hem, njoo tuzungumze ukiwa umesimama. Njoo tuzungumze ukiwa umesimama. Hey, bwana tuko Bella Beauty mwanangu. Ndio hivyo shughuli urembo umebadilika leo mpaka shanga mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadia Salim.
Shadia.
Ndio.
Wewe ni mshiriki kutoka wapi?
Ngara mjini.
Ngara mjini. Okay, umejiandaa?
Ndio.
Umejipanga vizuri.
Ndio.
Hebu wajuzi wale wanakutazama umejipangaje?
Nimejipanga vizuri na nategemea ushindi.
Umejipanga vizuri Mimi nataka kujua umejipangaje? Umejipangaje yani umejiandaaje yani mpaka kufikia hiyo siku yenyewe?
Tumejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri. Mbona unakosa confidence? Unakosa kama kujiamini?
Najiamini.
Unajiamini. Utachukua taji la Miss Ngara.
Ndio. Ndio.
Hatimaye kuelekea Miss Kagera.
Ndio.
Haya, waambie wale washindani wenzako chochote.
Nawaambia kuwa tujiamini na tutegemee ushindi.
Mtegemee ushindi. Kwa nataka wote mshinde.